Bwana, mambo ni vipi? And I hope uko poa kabisa, uko good kabisa, pamoja na yale mambo ya kukaa home, pamoja na kunawa maji ambayo yanatiririka, kutumia shampoo na sabuni kama hivyo, pamoja na vile vile kutumia sanitizer kwa ajili ya kujikinga na ili gonjwa zima kabisa la COVID-19 coronavirus, au sio? So kesi kikubwa ni kumwomba Mungu apate kutuepusha na mambo mengine yapate kuendelea kama ilivyokuwa hapo awali, au sio? Bwana, katika bonus story ambayo nimekuja hapa mtu mzima mbele yako ya kamera inaitwa Twitch Jeff Jerry. Bwana, leo nina story moto moto sana ambazo naenda kukujuza wewe mwenyewe, alafu vile vile nina ufahamu ambapo ni segment ambayo inaitwa The Knowledge. Utaenda kujua vitu ambavyo ulikuwa vijui before, au unaweza kuongezea ufahamu ulikuwa hauna, na vile vile tutaenda kujua vitu gani ambavyo vimeenda kutrend huko kupitia social network zetu, namaanisha Instagram, Twitter, Snapchat na kote kote, au sio? Hii ni bonus story, we start like this. Katika story ambazo ninazo leo, story moto moto. Story ya kwanza kabisa inamhusu mtu mzima ALIKIBA, au unaweza kumuita King Kiba, kuondokewa na kuweka wazi kuondoka kwa wasanii wake ambao wanajulikana jina la Chidi pamoja na Killy. Unajua sababu ni nini au ilikuwaje? Kapa hapa bonus story. Na story ya pili inamhusu mtu mzima kabisa BILL NASS, mzee wa chafu pozi, mzee wa ligi ndogo, mzee wa mafioso. Bwana, mtu mzima huyu amedondoka town na ndinga lake jipya kabisa aina ya Crown nyeupe. Unataka kujua ameinunua lini au ni vitu gani vikubwa ambavyo amefanya ndani ya huu mwezi April? Bwana, story nyingine ambayo inamhusu meneja wake Diamond Platnumz anayejulikana kwa jina la Salama SK, ameweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram asema kwamba corona imemkondesha. Unajua ni sababu gani mpaka kupelekea kusema huo ujumbe au hiyo kauli? Bwana, na story nyingine ambayo ninao inamuhusu mtu mzima P Diddy kutokea kule nchini Marekani, unaweza kaita hivyo, kuhusiana na issue nzima ambayo alichukua familia yake ambayo inawahusisha watoto watano, tunavyojua kwamba P Diddy ana watoto watano na kucheza nao nyumbani kwake kabisa. Kama tunavyojua msimu wa corona na mambo vitu kama hivyo turuhusiwi kutoka nje. Sasa P Diddy kupitia akaunti yake ya Instagram aliweka live na kuanza kucheza kitu kinaitwa Dance Thon. Unajua ni vipi ilikuwa? Okay, na funny clip ambayo tunayo leo ndani ya Bonus Story inamuonesha bwana mtu mzima ALIKIBA akiimba live kabisa wimbo wake mpya ambao unajulikana kwa jina la Dodo, ambapo video queen alikuwa ni mwanadada Hamisa Mobetto. Lakini unaweza kuangalia hii video clip akiimba na akionekana mwenye hisia nzito sana juu ya huu wimbo, pamoja na baadaye au pembeni unaweza kuzisikilizia melody fulani hivi za gitaa kali sana. Enjoy.
Yep. Ayo, ayo. Ta, mama. Kupenda ni vitendo, si maneno maneno. Nakupa kitengo kwa kufika mwenendo, umeziba mapengo. Upendo upendo, e bwana wanazengo, anzeni vikao vya sendofi, maana we mrembo na kujuza mama, nashukuru umekuza chana chema pete na kutunza namba waja wote waburuza na umesha nizima.
Bwana msanii anayejulikana ALIKIBA au King Kiba, mtu mzima ambaye ni msanii kutokea hapa Tanzania, ana record label yake ambayo inajulikana kwa King Music, na days back nyuma hapo alikuwa amewatambulisha wasanii wake bwana, ambapo walikuwa wanajulikana K-Tuga, Killy pamoja na Chidi. Lakini juzi juzi tu hapa kati, na naweza kusema pia sio juzi juzi tu, muda mrefu fulani ambao umepita, siku ya jana usiku aliweka wazi kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba wasanii hao wameondoka. Na kitu kizuri pia, ALIKIBA alionekana kwenye mojawapo ya interview ya television kutokea hapa hapa nyumbani Tanzania, akiweka wazi kabisa kuhusiana na wasanii hawa kwa nini wameamua kuondoka kwenye record label hiyo ambayo inajulikana kama King Music. Lakini ukiachana na mambo ya wao wasanii kuondoka, bwana, imezua gumzo kidogo baada ya uondokaji wa hawa wasanii wawili baina ya Chidi pamoja na Killy. Bwana, huko kuna beef ambayo imeibuka na hata huko mitandaoni imekuwa gumzo sana, ambayo inamkabili mwanadada Diva ambaye ni mtangazaji kutokea Clouds Media Group pamoja na mtu mzima ALIKIBA, na maanisha King Kiba. Na kama unakumbuka kipindi cha nyuma kidogo, ALIKIBA na mwanadada Diva ambaye huyu ni mtangazaji female presenter, walikuwa ni washikaji wa karibu sana hata katika hustling zao za, unajua huyu mtangazaji huyu mwanamuziki, kwa wanakuwa wanaenda wako pamoja, kwa hiyo walikuwa hapo karibu sana. Lakini baada ya Killy pamoja na Chidi kuondoka kwenye King Music, bwana, Kupitia social network zao na maanisha mitandao yao ya kijamii Instagram, bwana Alikiba alionekana akiposti baadhi ya video clip pamoja kusupport wimbo wake mpya unaojulikana kwa jina la Dodo, lakini baada ya kuposti hizo video clip kwa chini akawa anaonekana ameandika hashtag tofauti tofauti ambazo zina ujumbe mbalimbali, zingine za kuinspire, na lakini mojawapo ya hashtag ambayo alikuwa ameiandika Alikiba kumpelekea hasira mpaka kupanic mwanadada Diva na yeye kuanza kutuma au kutoa majembe kupitia account Instagram yake. Sasa unajua ni hashtag gani ambayo Alikiba alitumia? Hashtag ya Alikiba alikuwa ameposti video ikionyesha nyimbo yake mpya ambayo inajulikana kwa jina la Dodo, lakini akawa anasisitiza kwamba siku ya Ijumaa hii atakuwa na show kali sana pale kupitia television moja ambayo inajulikana kwa jina la TVE, lakini maneno yake aliandika kama hivi ifuatavyo: this Friday katika home ya TVE tunapiga Dodo live kuanzia saa 3 usiku, shughuli itakuwa live on TVE na kwa YouTube channel. Afu akatagi record label yake ambayo inajulikana kwa jina la King Music Records, afu akasema subscribe. Sasa it means kuna vitu vingi ambavyo vinakuja, lakini mwishoni akazeka zile hashtag zake, akaanza na hashtag hii chill and feel the vibe, afu akaandika nyingine usiogope ni mipango ya Mungu tu, afu akaandika nyingine Kikagula ana force ku trend hata mimi Kikagula ana force ku trend hata mimi nina ushahidi ame expire. Alafu hashtag ya mwisho ambayo amemalizia ni King Kiba. Sasa hashtag ambayo imeleta mtafaruku kidogo kupitia Instagram mpaka kumpelekea mwanadada Diva na yeye kuanza kutupia vidongodongo na kuweka siri nzito sana. Kuna kitu ambacho kimeonekana kimefichika hapa. Sasa mwanadada Diva alimind kuona ile hashtag ya Alikiba iliyoandikwa kwa Kikagula ana force ku trend hata mimi nina ushahidi ame expire, lakini mwanadada Diva kwake ilikuwa ametafsiri kitu tofauti kidogo na kuonesha kwamba Alikiba kama amemdisrespect hivi, kama kuto kumheshimu. Na mwanadada Diva bila kusita akapita kwenye Instagram yake na kuweka wazi kwamba Alikiba anamtaka kimapenzi na alikuwa anamforce 6 days back huko nyuma, lakini ukipitia Instagram wewe mwenyewe ya mwanadada Diva unaweza kuvishuhudia hivi vitu, na watu wana maswali mengi sana ukipitia kwenye comment zao mule, kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini kinachoonekana kupitia mwanadada Diva account yake ya Instagram, anasema kwamba baada ya kuondoka wasanii hao Akili pamoja na Chidi, wameonekana, mwanadada Diva ameonekana ni mtu mmoja sana yupo upande wa Chidi na kumlalamikia Alikiba, lakini Alikiba naye kuna visa vyake ambavyo anavyo mpaka kumpelekea kuandika hashtag ile. Sasa watu wengi wanajiuliza, je, ni kweli Alikiba alikuwa amemlenga Diva? Lakini kuachana na hayo yote ambayo yanaendelea kwa Instagram na imani utajua mingi mingi kutokea hapa Bona Story. Bwana mtu mzima Bill Nass kutokea kwenye industry nzima ya mziki wa Bongo Flava, mzee wa mafioso, mzee wa chafu pozi. Kama tunavyojua kwamba hii April imekuwa iko njema sana kwake. Tunakumbuka juzi juzi hapa usiku wa tarehe 10 mwezi wa 4, mzee Bill Nass, mzee wa chafu pozi alimvesha mwanadada Nandy ambaye alikuwa ni mpenzi wake, wapo kwenye mahusiano kwa kipindi kidogo, alimvesha pete ya uchumba kabisa, kwamba kuashiria kwamba yeye ndio yuko pale alivyopiga engagement, kwamba soon as possible kwamba yeye mshikaji ataweza kufanya kabisa kumuoa au kuwa mpenzi wake wa pembeni. Sasa kitu kizuri bwana, kuachana na kumvalisha pete mpenzi wake ambaye anajulikana kwa jina la Nandy, bwana mtu mzima wa Chafu Pose Bill Nass amepost kupitia akaunti yake ya Instagram, ameonekana akiwa ameegemea gari fulani hivi aina ya Crown nyeupe kabisa, alafu ukiangalia kwa chini pale plate number bado ni mpya kabisa. Kwa hiyo kuna maneno fulani hivi kwa ujumbe kajumbe kazuri ambacho alikuwa ameandika kwa mtu yeyote ambaye utakao umesoma na imani utakao muona huyu mtu amemaanisha nini, kama kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alafu kitu kingine kizuri pia Jinako, msanii kutokea Bongo Flava wa hip hop, naye akaenda chini pale ku comment kama kumsupport. Sasa kikubwa kwamba Bill Nass inaonekana amekuja na ndinga mpya aina ya Crown. Sasa washikaji wanashukuru kwamba kweli umetuletea gari tumeliona na umemvalisha pete mwanadada, lakini watu wanataka ndoa. Bwana Sallam SK kutokea WCB, kama tunavyomjua kuwa ni meneja wa Diamond Platnumz, na kama tunavyokumbuka sasa hivi tupo kabisa na gonjwa zima ambalo linajulikana COVID-19 coronavirus. Sasa kupitia akaunti yake ya Instagram, meneja Sallam SK aliweka wazi kwamba corona imemkondesha. Sasa unajua kwa sababu gani aliongea maneno bwana? Mnamo tarehe 13 ya mwezi wa 3 huko nchini Ufaransa, Paris huko bwana, maambukizi Ya corona yalimkuta meneja huyu Sallam SK mpaka kupelekea yani alipata kabisa na virusi hivi, lakini kumshukuru Mungu kitu kizuri, akaenda karantini na akapata matibabu, akarudi kwenye afya yake, yuko fresh na sasa hivi yupo Tanzania. Lakini bwana, kupitia Instagram yake baadhi ya marafiki zake, watu wake wa karibu wameonekana wakimtania kwa hali fulani baada ya kupona, kama kumrudisha kwenye hali ya vibe fulani ya kuwa happy, au sio bwana? Nani meneja wake Diamond Platnumz ambaye anajulikana kwa jina la Babu Tale alionekana akicomment kupitia kwenye post yake moja ya meneja wake Diamond Sallam SK akimwambia kwamba bwana, umekonda umebakia ndevu tu. Sasa Sallam SK maneno hayo kama yalikuwa yamemuonesha kama kumnyongesha fulani hivi, akaona bwana ni mwenyewe post afu aseme kwamba haiwezekani bwana. Wakati kipindi kile before nilikuwa sijalipata ile gonjwa wala sikupitia kwenye huo ugonjwa kuumwa, nilikuwa niko fresh na nilikuwa mnene, mlikuwa mna mind bwana, oh, kwa nini mwili mkubwa sana bonge. Lakini sasa hivi baada ya kukonda kupitia kwenye kutoka kwenye huo ugonjwa, bado tena still mnalalamika nimekonda, zimebakia ndevu. Sio kitu kizuri bwana. Na kiukweli ameonekana akiongea hivyo, lakini hii ni mojawapo au namna nyingine ya kumleta kwenye hali ya kawaida meneja huyo. Hayo ni mambo ambayo yanatokea kwa kupitia Instagram ya meneja Sallam SK, na sasa hivi yupo kitani anaendelea kuball. Tumombe Mungu tu mambo yakae sawa, tuendelee na show zetu kama kawaida hapa town. Bwana, kupitia social network au mtandao wa kijamii wa mtu mzima P Diddy kutokea nchi ya Amerika huko Marekani unyamwezini bwana. Kabla ya Pasaka alipitia Instagram yake page pale na kuweka live na kufanya kitu kinaitwa dance-a-thon, kwamba anakuwa anakupigia wewe anaingia live alafu anakuinvite, yani inamaanisha kama anakujoin au kama anakushawishi kwamba njoo live pia. Kwa hiyo inakuwa half live, kwamba kioo cha juu anaonekana mtu mwingine na kioo cha chini anaonekana mtu mwingine. Kwa hiyo P Diddy alimpigia mtu mzima Drake, alafu then P Diddy akawa yuko na familia yake akionekana wakicheza, kwamba unakumbuka kwamba P Diddy mpaka sasa hivi ana watoto watano, ukiachana na wale watoto watatu wa kiume, alafu kuna babies pale watoto wa kike wawili. Mtu mzima P Diddy akionekana kwenye video akicheza nao nyumbani kwao, kwa sababu tunakumbuka sasa hivi ni issue ya corona, kwa hiyo tunabidi to stay home. Sasa yeye kama kioo cha jamii au unaweza kumuita msanii, kwa hiyo lazima ashawishi au ashauri au asii jamii kwa kutumia ile legacy yake au wigo wake ambao wanao. Kwa hiyo akampigia Drake pale, alafu akaonyesha style fulani zile za kudance dance na vitu vya kuenjoy kama hivyo, huku wakiwa wako home. Na kitu kikubwa ni ku appreciate wale health workers wote pamoja na watu ambao wako nyumbani ambao wamestop makazi yao na vitu kama hivyo. Lakini pia mtu mzima P Diddy hakuishia kumpigia Drake tu au kumuunganisha, akaja hadi Africa mtu mzima bwana akamuunganisha Burna Boy. Yeah. Mtu mzima naye akaunganisha pale live, kwa akawa live P Diddy pamoja chini Burna Boy. It's all about dancing, mnacheza na vitu kama hivyo. Lakini pia akampigia mwanadada Tiwa Savage kutokea nchini pia Nigeria. Lakini katika mazungumzo ya bana Amin P Diddy pamoja na Tiwa Savage, Tiwa Savage akatia swali pale, hivi P Diddy lini utakuja Nigeria? Hivi unajua ni jibu gani ambalo alimjibu P Diddy? Akamwambia bwana, mimi sitakuja Nigeria. Mimi nina dream za kuja Afrika na kuweka wasanii wote wa Afrika kuwa kitu kimoja na kuitangaza Afrika kiujumla. Yaani si unajua kama huko mbele huko kuna mabara fulani hivi yameunganishwa, alafu ikaletwa kitu kimoja. Sasa ndoto za P Diddy zinaonyesha kwamba anatamani wasanii wote wa Afrika, wakina Diamond, wakina Wizkid, wakina nani, waunganike pamoja then waitangaze Afrika as pamoja, kuinunua, kuinyanyua, kuipeleka mbele. Na hayo ni mambo ambayo yana trend kupitia social networks, na hayo ndio mastori ambayo nilikuwa nayo kwenye Bona Story. Bwana, najua unakuwa unaenjoy sana kupata zile story hot hot kutokea kwenye social networks zetu zote na vitu mbalimbali. Lakini bwana, hii ni segment moja ambayo inaitwa The Knowledge, ufahamu. Unajua nataka nikufahamishe nini leo? Bwana, nataka nikufahamishe jinsi gani unaweza ukatambua kipaji chako. Sikiliza watu wanasema nini. Namaanisha kwamba unasikiliza, amini wasikilize watu wanasema nini, kwamba watu wanakuambia kitu gani juu ya kwako wewe. Yaani kwamba ninajua ni changamoto sana watu wengi, mtu mpaka inafikia umri wa miaka 24, 25 bado hajajua yeye ana talanta gani au kipaji gani. Sasa sikiliza wale watu wako wa karibu, washikaji zako wanakuwa wanasema nini juu yako. Kitu cha pili, tambua kitu gani ukifanya kwako kinakuwa chepesi. Bwana, mnamaanisha hivi, mimi ninapokuwa hapa mbele ya mic au mbele ya kamera nimeshika mic, huwa najisikia raha sana. Naweza nikakesha hata hapa siku tatu nikiwa najisikia raha tu kwamba hichi kitu mimi nakiona kwangu faje chepesi. Sasa wewe tafuta kitu ambacho unaona ukifanya kinakuwa chepesi. Either kuogelea, unaona mbona mimi kuogelea kwangu easy tu, au kucheza mpira, au kudrift gari, unaona mbona kama mimi kwangu yani kitu cha kawaida tu, au kuedit video. Sasa hiyo ni njia mojawapo ya kujua kipaji chako. Stage ya tatu, Watu wanakuwa makini sana na wewe. Namaanisha hivi, yani kwamba unapokuwa unapiga story juu ya kitu fulani kama kuhabarisha watu au kuwajuza, namaanisha kwamba unawaambia labda aina ya gari, hilo gari lina uwezo gani. Sasa ukiona watu wamekaa makini sana, wameacha shughuli zao na kuanza kukusikiliza wewe, basi ujue hicho kitu una talanta nacho au una ujuzi nacho. Na hiyo ni njia moja pia ya kujua kipaji chako. Unajua segment gani nyingine inayokuja? Chunguza kitu gani ukifanya unakuwa na furaha sana. Yaani inamaanisha ukiwa na kitu unafanya, kwa mfano nyumbani mama amekupa kazi, unakuwa unaifanya unaona kama ngumu hivi, au upo ofisini bosi amekupa kikazi fulani hivi, unaona kama hakipo kwenye mood, basi ujue hicho kitu sio cha kwako. Tafuta kile kitu ambacho wewe ukikifanya kinakuwa kiko good. Basi hiyo pia ni njia ya kujua kipaji chako. Kitu cha mwisho, penda kuuliza watu. Waulize watu wako wa karibu, washikaji zako, wazazi wako, bwana, mimi nikifanya kitu gani nakuwa niko on fire sana, yani nakuwa niko fresh, yani kwamba nakuwa niko fit, nakuwa nikipatia. Sasa unavyoona mimi hapa mbele ninavyoshika mic, unaona kabisa huyo mshikaji huyo, anaumiza. Bwana, mimi na imani ukifuatilia hivyo vitu utaenda kujua kabisa kipaji chako ni kia aina gani, au kipaji chako ni kipi, nini unapenda kufanya, nini haupendi kufanya. Mimi na imani unaweza ukaona wewe maisha magumu sana kwa kuwa either unafanya kitu ambacho sio kipaji chako au unafanya kitu kwa sababu ya kupata kitu fulani. Sasa mimi nakwambia chukua tu time yako, zidi kusoma tutorial YouTube na vitabu pia, napata kuuliza watu, kujenga ukaribu na watu ili kujua kipaji chako. Hivyo ni vitu ambavyo ukivifuatilia unaweza ukajua kipaji chako. Bwana, na hii inaitwa ni Bona Story, na shout out to you behind the camera, Jeez, mtu mbaya.